Namshukuru Mungu kwa kuweza kutukutanisha siku hii ya leo, siku ya Jumapili, na hakika mmeitikia kwa wingi, hongereni sana. Inaonyesha namna ambavyo mna kiu ya kutoka tulipo twende mahala pa juu. Niendelee kumshukuru sana mkurugenzi Mheshimiwa Erasto Mpete, mkurugenzi wa MPETE Agrovet, kwa kuweza kuchukua kwa moyo wake kufadhili mafunzo haya kwa wafugaji, kwa sababu kila siku tunahitaji kujifunza kitu kipya na kuwa kasi kubwa kwenye uzalishaji. Sasa hapa kama kiwanja cha ndege kinajengwa na tunaleta maparachichi yatakuwa naruka kupitia hapa na ndege kubwa ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amelinunua litatua hapa Njombe. Sisi wafugaji hiyo fursa tunaionaje? Kwa hiyo napenda niseme kwamba Mheshimiwa Mpete, umeiona fursa kwa wakati sahihi. Hongera sana. Kwa sababu hali ya hewa ya Njombe, mmeona juzi DP World ambaye anaendesha zaidi ya bandari 100 na kitu duniani, alipomaliza kusaini mkataba wa bandari Njombe, ina faida kubwa sana. Hata tukifuga tukipata maziwa yetu yanakuwa ni mengi kuliko maeneo ambayo yana joto kali. Tuna faida nyingi, lakini ufugaji huu tukitumia vya kwetu vya ndani inakuwa ni ufugaji wenye tija, kwa sababu gharama zinakuwa nafuu, zinakuwa chini sana. Tumekwenda kuona tulivyoenda Ujerumani na Mheshimiwa Mpete, tulienda kwenye kiwanda cha Josera, anazalisha vyakula vya mifugo, na nashukuru alifurahi sana kumuona Mheshimiwa Mpete, na akasema kwenye kumbukumbu zake anamfahamu ni wakala wake mkubwa huku Tanzania. Hebu makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Mpete. Sasa kuna watu wakimuona hapa Njombe wanaona tu huyu Mpete wa Utalingolo. Lakini Mheshimiwa Mpete huyu huyu wa Utalingolo, tulipofika Ujerumani, tajiri mkubwa duniani anaangalia anasema, Mpete mteja wangu mkubwa sana huyu. Yaani kwa hiyo lazima na sisi tuone kama huyu mtu anaonekana ni potential huko Ujerumani, ambao ni nchi za daraja la kwanza, tunasema the G8. Sisi wana Njombe tumemtumiaje? Leo amekuja na viwanda vyake, anatushauri, anatushawishi, wana Njombe tutumie vya kwetu, tutumie vyakula vya kwetu vya ndani, tutumie chanjo za kwetu za ndani. Watu wanasema hapana, cha 1000 hatutaki, tunataka cha 10,000. Si ndio hivyo jamani? Yaani unaona kwa sababu tu ametengeneza ngozi nyeusi. Tujivunie vya kwetu jamani. Wenzetu wa maabara hapa wanatengeneza chanjo za magonjwa mbalimbali ya mifugo. Kwani tusitumie vya kwetu? Katika sekta ambayo inatakiwa kuchangia sana kwenye bajeti ya taifa na bado inasuasua ni sekta ya mifugo, ambayo kama tukiamua kwa pamoja tukatumia vya kwetu tukaongeza tija na uzalishaji, tutaweza kuchangia zaidi ya tunachochangia sasa hivi. Mimi leo nimejifunza kitu Mheshimiwa Mpete. Mimi mwenyewe nina kuku nyumbani. Na kuku wangu wale sijai kuwanunua chakula hata siku moja, kusema ukweli. Sijuagi, nilikuwa sijui kama anatakiwa kula hivi vyakula vya nilikuwa tu juzi nimeenda kwenye maonyesho ya Sabasaba ya Sido, akaniambia mtu mmoja, babu mmoja akaniambia kuna dawa ya kumwaga kuku asipate ugonjwa. Akasema kumbe wanaikiwa dawa. Nikachukua nikaenda nikawamwagia hivi. Kile kaka pale nyumbani akasema, mama hapana, mpaka jioni ndio anatakiwa kumwagiwa dawa. Akasema basi mimi sijuage haya mambo, kumbe kuku na yeye anatakiwa kuchukuliwa, yani kuwekewa care. Kwa kumbe hata la kubeba mizigo, tutapeleka ndege ikiwa empty, kiwanja cha ndege kinakufa tena. Hawatakubali kuleta ndege kama hakuna wateja. Tunataka mang'ombe manene yatoke hapa Njombe. Mang'ombe manene yatatoka kutokana na matunzo. Si ndio hivyo jamani, ndugu zangu? Kwa hiyo mimi niwapongeze sana nyie ambao mmelea. Kwani mnatokea kata gani nyie wote? Mnatokea Njombe mjini au kata gani na gani? Kata mbalimbali. Nitaandaa ziara ya kutembelea wafugaji ambao leo walikuja kwenye semina ili tuone uendelevu. Isiwe tu hapa watu wamekuja kwenye semina alafu watu wakitoka hapa wameingia mtini, hakuna tija tena. Mheshimiwa Mpete, niandikie majina yao na maeneo wanaotoka, nitakuwa na washtukiza, naenda kuangalia hivi yale mambo tuliyokubaliana yanaendelea. Hapo vipi? Nakuja huko.
Kuku ana kama kuku wa mkuu wa wilaya.
Hawa TVLA au Wakala ya Maabara ya Veterinari Tanzania ni kituo kwa ajili ya uchunguzi na utengenezaji, uchunguzi wa magonjwa mbalimbali ya mifugo, ambapo kwa sisi nyanda za juu kusini ofisi ziko pale Iringa, lakini pia ni watengenezaji wa madawa au tuseme chanjo za mifugo, lakini kiwanda kiko mkoa wa Pwani Kibaha. Sasa kama MPETE Agrovet iliona ni muhimu sana kushirikiana na hawa wataalamu ili waweze kuja kutoa elimu kwa ajili ya kuongeza uendelevu wa sekta hii ya mifugo. Lakini jambo la pili ilikuwa ni kwamba kwa sababu wakala wa maabara ya veterinari Tanzania sasa hivi wanatengeneza chanjo za aina 7 ambazo tayari zimeshathibitishwa kitaifa na kimataifa, ambazo zinafanya kazi vizuri sana. Kwa hiyo tukawa tumeona ni muhimu sana tutumie fursa hii ili hawa wataalamu waweze kuja kutoa elimu, lakini pia kufanya chanjo ziweze kujulikana na hatimaye matumizi ya chanjo zetu zinazozalishwa hapa nchini yaweze kuongezeka. Lakini jambo la pili, lengo la semina hii ni kwa ajili ya kuwawezesha wafugaji kuwa na matumizi bora na sahihi ya hizi chanjo aina 7 ambazo zinazalishwa hapa Tanzania. Kwa kama MPETE Agrovet, jukumu letu ambalo tumelifanya ni kugharamia hii semina kwa hatua zote, ikiwa ni pamoja na mambo ya shajara, lakini kutakuwa na chakula kidogo, lakini na gharama zingine, ili kuwezesha hawa wataalamu waweze kutoa elimu kwa hawa wafugaji. Lakini MPETE Agrovet ni nani? MPETE Agrovet ni taasisi binafsi ambayo inamilikiwa na sisi kama familia, ambayo mpaka sasa hivi imetoa ajira ya wafanyakazi zaidi ya 23 ambao wapo wanafanya kazi. Lakini MPETE Agrovet imeanzishwa toka mwaka 1998 mpaka sasa. Kwa hiyo tunajishughulisha na uuzaji wa pembejeo zote za mifugo, lakini pia sisi ni watengenezaji wa vyakula vya mifugo. Tunatengeneza vyakula vya aina tofauti tofauti. Ninaomba tu nikuonyeshe kwa uchache, lakini ni uwakilishi. Tuna chakula ambacho tunakitengeneza. Hii inaitwa concentrate. Hii inaitwa chick concentrate, lakini tumetengeneza ni virutubisho vyote ambavyo ni muhimu vinavyotakiwa kuwepo kwenye vyakula vya mifugo, kwa hasa kwa maana kuku. Kwamba hapa tumechanganya kuna protein, alafu kuna vitamini na kuna madini. Tunamrahisishia mfugaji kwa maana sekta au wadau wa sekta ya mifugo. Ili kongamano semina hii ya leo imeandaliwa na kampuni ya MPETE Agrovet, ambaye ninayezungumza hapa ni mkurugenzi wa kampuni ya MPETE Agrovet, kwa kushirikiana na wakala ya maabara ya nyanda za juu kusini, kwa kifupi wanaitwa.